Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta kukutana zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Harmonize bana ameamua kurusha kijembe kwenda kwa msanii Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa ameachia ngoma yake siku ya jana. Ngoma yake iliweza kuachiwa rasmi. Ni bonge la ngoma, bonge la ngoma. Wajapokuwa watu wanasema kwamba inafanana na wa ni ngoma ina tofauti na wa kabisa, ni zinafanania fanania. Lakini ni ile ngoma ambayo yupo na Koffi Olomide, si ngoma nyingine naizungumzia hapa. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi mimi napoongea ina masaa 12 ikiwa imetoka masaa 12, lakini ina views 750,000. Imetembea by the way, lakini wa ilifikisha 1 million ndani ya masaa 8, ila hii sasa ameshindwa kujivunjia rekodi mwenyewe Diamond Platnumz. Wa ilifikisha views 1 million ndani ya masaa 8, lakini hii hapa sasa hivi na masaa 12 ikiwa na views 750,000. Imetembea sana by the way, imetembea sana. Naamini ndani ya masaa 24 itakuwa imeshafikisha 1 million views. Bonge la ngoma, video kali. Diamond hajawahi kufeli kwenye masuala ya video. Ni ngoma kali kweli kweli. Lakini Harmonize baada ya kuona hiyo ngoma imetoka, ikabidi arushe kijembe kwanza, akacheka kwanza kwa dharau. Anarusha kijembe na kusema kwamba jamani, mpaka muda huu anakuambia hakuna wimbo wote unayozidi Single Again. Yaani mpaka muda huu tunaozungumza hakuna ngoma kali ambayo imeshatoka Tanzania kama Single Again. Kwa hiyo waandaaji wa tuzo wasidanganyike wakaja wakatoa tuzo ya wimbo bora kwenda kwa msanii mwingine, wakati mpaka muda huu mwezi wa 8 tunaongea hakuna ngoma ambayo imetoka kali kama Single Again. Na hapa nakwambia siku ya Ijumaa anaenda kuachia Single Again remix akiwa yeye pamoja na Ruger, msanii kutokea huko Nigeria. Kwa hiyo anasema kwamba jamani, amecheka kwanza kwa dharau, ni kama vile amesikiliza ngoma ya Diamond akaona, akasema mpaka sasa hakuna kitu chochote hapa, hakuna cha ngoma yoyote kali kuzidi Single Again. Kwa hiyo kwenye page yake ya Instagram Harmonize kwenye story ameweza kuandika ujumbe kusema kwamba Single Again remix, asa kwamba is the biggest East Africa and West collaboration to ever happen 2023. Asa kwamba jamani, Single Again remix ambayo inakuja, hata tu yenye ile Single Again hakuna ngoma ambayo ni kali kama ile. Asa kwamba hiyo ndio itakuwa ni collaboration bora kutoka East Africa lakini pia West Africa ambayo haijawahi kutokea. Asa kwamba pay some attention. Jamani wa Tanzania, Tanzania na Basata hii imeenda. Wazee wangu msitufanye cha mwaka jana, msitufanyie cha mwaka jana. Hakuna wimbo mkubwa tangu mwaka huu uanze kushinda Single Again. Okay, asema let's talk, asema let's take it. Jamani on Billboard now remix on Friday inakuja featuring Ruger. Mimi pamoja na Ruger tunaenda kuachia remix, lakini nakwambia kwamba wazee wangu tusifanyane cha mwaka jana. Hakuna wimbo mkubwa tangu mwaka huu uanze kushinda Single Again. Halafu akacheka. Kwa hiyo maana yake ni kama vile Diamond alichokifanya, Harmonize anaona kwamba hakuna kitu chochote hapo, wewe hakuna kitu chochote. Wanasema kwamba mnakubaliana na Harmonize au ameshalewa tayari tena? Sasa kama Makonde kashalewa jamani. Sasa kama nyimbo ya mwaka mimi najua ni Yatapita by Diamond Platnumz. Hiyo ni ngoma ambayo inatakiwa ipewe tuzo mapema sana kabla hata mwaka hujaisha. Wasema kuhusu Billboard tusameane jamani. Wasema tutolee ujinga wake hapa kenge huyu. Wasema tatizo anajisifia mno badala ya kusifiwa, yani anapenda kujisifia kabla ya watu wamsifie kwamba umetoa ngoma kali, ndo anapofeli mwamba. Wasema kwamba amelewa huu tayari, ana matatizo ya ana matatizo. Hiyo Single Again kaimba nini sasa kwa mfano? Wasema kwamba huyu kashachanganyikiwa huyu jamaa. Single Again wakati kuna nyimbo nyingi zimetoka, watu zinafanya vizuri, alafu useme Single Again. Hakuna nyimbo kali kama hii ya leo. Mopao anampa stress kweli kweli. Diamond ameachia bonge la ngoma ise. Hiyo kweli kama kuna mwenyewe anayejua aitaje. Wewe mdanganye tu Makonde wako ndo atajua ile she featuring Koffi ina maana gani. Wasema ni kweli, sema watakaoibisha hawajielewi kabisa. Asema ndugu yenu bila makolabo sa hivi autoboy akubali akatae. Wanasema kwamba kwa nyimbo gani sasa Single Again mpaka useme kwamba eti ni ngoma kali? Hiyo ngoma wala haina popote. Mopao kamchanganya. Wasema mbwa kabisa, fact blow.
Ila ngoma hiyo bana, Single Again ni ngoma moja kali sana, afu ni kubwa mno, ila watu mnaichukuliaga poa sana. Niwaambie tu jamaa kaongea ukweli. Wasema Ulaya watasikiliza Single Again wakati watu wana wapenzi wao. Hakuna cha kusikiliza Single Again hapa, watu nakula vibe na ngoma za kina Mondi pamoja na Mopao. Utasubiri sana mzee baba, utasubiri sana. Wasa kwamba jamani, hakuna ngoma kali kama ambayo ametoa Diamond leo. Hiyo ndo ukweli, ukweli ndo uko hivyo. Sema tu Diamond anawahurumiaga tu hawa vijana, lakini Diamond ngoma zake ambazo anazitoa jamani, huyu kijana ni hatari, apewe maua yake. Video ni kali, halafu anatumia gharama kubwa, yani sio kama hawa wasanii wengine, yani wapo wapo tu wanaungaunga tu, hamna lolote, wapuzi hawa. Wasaka mimi nasemaje? Mondi mwaka huu ni wa kwake, kama ambavyo alisema atawakimbiza mpaka mtakimbia wenyewe, na ukweli ndo huo, mtasubiri sana. Diamond ndo kiboko, Diamond ndo mtoa ngoma kali, hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kumfikia kwa sasa. Ngoma hiyo ya Diamond iliyotoka mpya ndo ngoma ambayo itashikilia, itakuwa top kwa mwaka 2023 2024. Mkubali mkatae, ukweli ndo huo, ila mnamwonea wivu tu kijana wa watu, ila Diamond anaopiga mwingi sana. Wasi kwamba du, kwa hiyo Konde Boy anajiaminisha kabisa Single Again ndo nyimbo ambayo ni kali kwa upande wake labda, lakini kwa sisi watazamaji na wasikilizaji tunaona hamna ngoma hapo, hakuna kabisa. Yeye tu ajikubali kwamba ni Single Again ni kali, lakini wataalamu na wasikilizaji wa nyimbo tunasema nyimbo hiyo haina ubora wowote, ni ya kawaida mno, na wala asitishie watu, asijisifu akajiona ameupiga mwingi wakati hamna chochote cha maana hapo. Yeye atulie tu, apambane na hali yake. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani uko mtako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kuchekesha kabisa unafuata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi nika subscribe, baada tukia kingine unagusa mara moja. Baada hapo nakuomba kuhakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you wasosimi kwa updates za kila siku. Ciao.